Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
La pili na la tatu wapo watahiniwa 152,903 ambao ni sawa na asilimia 35.10, wakiwemo wasichana 66,899 sawa na asilimia 20. Mwaka wa 2019 watahiniwa waliokuwa wamefaulu vizuri kwa madaraja ya juu, daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 135,301 sawa na asilimia 32.01. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya tunayotangaza ya mwaka 2020 umeongezeka kwa asilimia 3.09 ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2019. Mchanganuo wa madaraja mbalimbali watahiniwa walivyopata kuanzia daraja la kwanza hadi la sufuri limebainishwa katika jedwali la 28 la taarifa yangu, ikiwa ni pamoja na ufaulu wa watahiniwa katika masomo mbalimbali umeainishwa vema katika jedwali la 29. Watahiniwa bora pia wamebainishwa katika taarifa yetu, ambapo watahiniwa 10 bora kitaifa wakiongozwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili shule ya sekondari kule Mbeya na wengine 10 wanaofuatia wameonyeshwa vema katika jedwali la 30 la taarifa yao. Aidha, wasichana kiwalinganisha wasichana peke yao 10 bora kitaifa nao wamebainishwa wakiongozwa na Justina Pius Gerald wa Kanosa na wengine 9 wanaofuatia katika jedwali la 31 la taarifa yao. Wavulana walioongoza kitaifa pia wamebainishwa wakitanguliwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili na wengine wanaofuatia wamebainishwa kipekee katika jedwali la 32 la taarifa hii. Shule vile vile zimebainishwa ubora wake ikiwa ni pamoja na mikoa na halmashauri, ambapo shule 10 bora katika mtihani wa kidato cha 4 zimebainishwa ikiwepo ya kwanza St. Francis Girls ya Mbeya na zingine 10 zinazofuatia katika jedwali la 33. Shule 10 zilizoongoza kwa ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zimeonyeshwa vema katika jedwali la 34 zikitanguliwa na shule ya Santa Kangwe ya Rukwa na zingine 9 zinazofuatia. Aidha, mikoa mitatu iliyoongoza vizuri katika mtihani huu wa kidato cha 4 imetanguliwa na Arusha ikifuatiwa na Kilimanjaro na Iringa. Mikoa mitatu iliyoongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo bila kurudi nyuma imetanguliwa na mkoa wa Lindi ikifuatiwa na Mwanza na hatimaye watatu Arusha. Zimebainishwa pia halmashauri 10 zilizoongoza kwenye halmashauri zingine katika mtihani huu wa kidato cha 4 ikitanguliwa halmashauri ya Bagamoyo na zingine 10 zimebainishwa vema katika jedwali la 37 la taarifa yangu. Aidha, zipo pia halmashauri 10 zilizojipambanua kwa kuongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zikiongozwa na Madaba kutoka mkoa wa Ruvuma na zingine zinazofuatia kama zilizoainishwa vema katika jedwali la 38 la taarifa hii. Tuko na habari, baraza pia limetoa matokeo ya mtihani wa maarifa QT, ambapo takwimu za matokeo
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.